J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kwenye ligi kuu sasa. Kwanza kwenye adhabu, watu wengi wamelalamikia adhabu aliyopewa kocha wa Simba ya faini ya milioni 2. Watu wanasema kitaalamu na kikanuni ibidi afungiwe. Kwa kutokana na yeye kuna namna alivyozungumza maneno yake ibidi afungiwe. Watu wengi wamelalamikia. Kasema sasa labda kwa maoni yako katika hili ni sahihi?
Mimi nafikiri mambo yanayohusiana na bodi ya ligi tungeachana nayo kwa sababu hayana tena impact. Yaani washahama kwenye kanuni, wanafanya wanavyojisikia. Kwa hiyo kuanza kuzungumzia hisia za watu itakuwa tu inatuchosha. Washaamua kufunika kanuni, wanafanya vitu kwa kutumia utashi. Yaani busara zao na hekima zao, kinachowajia ndio wanachokifanya na kubalance. Kwa hiyo ni system ambayo wameichagua. Kwa hiyo chochote watakachokitoa hata ukidiscuss hakina impact yoyote. Ukiangalia hiyo adhabu iko very contrary na kanuni zao. Ukiangalia adhabu ambayo amepewa Risasi na ni Risasi alifanya makosa makubwa sana, angalia kitu ambacho amekuja kukipata. Kwa hiyo nafikiri kama vitu ambavyo wanakuwa wanakaa tu, huyu tufanye hivi, huyu tufanye hivi. Yaani tena kupitia zile kanuni zao ambazo wenyewe walizipitisha na ndio msafu wao katika maamuzi yao, walishatoka huko wameingia kwenye eneo lingine la kuamua tu kwamba bana, okay, huyu mpe hivi milioni 3 milioni 5 maliza. Kwa hiyo ndio tuko huko.
Tarehe 15 ni siku ya dabi. Kuna jambo fulani najiuliza. Kwenye barua ya Simba walishai kuandikaga kwamba hatutakuwa tayari kucheza mchezo wote wa ligi hadi pale haki itakapotendeka. Lakini Simba hao hao ndio wanaonekana zaidi kuwa kipaumbele katika dabi ya tarehe 15, hadi wanaipigia promo na wanatamani viingilio vitajwe ili waende uwanjani. Sasa hadi hivi sasa sijaona adhabu yoyote ambayo pengine labda Yanga wamepewa na jambo lingine. Na kile ambacho wanakidai Yanga ni kama vile ni sahihi fulani. Na ukiangalia watu wengi, waandishi, watu wengi wamekuwa upande wa Young Africans. Labda katika hili unadhani mwisho wake ni upi? Simba kweli wanauhitaji Young Africans?
Nafikiri haya maswali watu ambao walikuwa na nafasi nzuri ya kujibu walikuwa ni Simba. Kwamba kwa nini mliandika hivi na mjajibiwa na leo mnataka tena mchezo. Mimi nafikiri ile ilikuwa ni sinema tu ambayo nilikuwa nikizungumza kila siku. Ni sinema ambayo ilikuwa imetengenezwa na Sterling alikuwa amesha set itakwenda vipi. Kwa hiyo ambacho kinatokea hapa ni kama tu kusherehesha ile sinema ambayo ilikuwa ishaandaliwa, lakini kimsingi ni jambo ambalo liko wazi kuangalia kwa maana ya kanuni alikufuatwa. Ni dhahiri kwamba Simba alikimbia mchezo sababu anazijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo anajaribu kufanya kitu ambacho aonekane na yeye ni kama alikuwa anahitaji mchezo, lakini to be honest Simba ana timu ya kuita Yanga uwanjani kwa sasa. Lakini nafikiri kwa sababu ashagundua kwamba Yanga pengine anaweza siwe sehemu ya mchezo na wao wakanufaika kupata alama 3, ndio maana wameendelea kuchombeza katika mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa maeneo ambayo ndio mpira wetu umefikia hapo, kuweza kuona kwamba taratibu hazifuatwi na nyekundu inageuka na kwa njano na watu wanaendelea kushangilia na pande zinagawanyika. Imefika hatua tena tuzungumzie mpira, tunazungumzia yani maslahi binafsi baina ya watu na watu. Kwa hiyo hata ule ukweli ambao ungeweza kutuongoza kama taifa tunakwenda tunaukataa sasa. Kwa hiyo nafikiri tuna wakati mgumu na ni kitu ambacho tusipokuwa makini kinaweza kuja kutukosti kwenye siku zinazokuja.
Na la mwisho, kama mchambuzi, mdau wa soka, mtu mwenye uzoefu mkubwa na soka la Tanzania, ili mambo yanyooke, dabi ichezwe ama isichezwe ili kunyoosha mpira?
Sasa unasemaje dabi icheze wakati Yanga wamesema wacheze? Na wana demand zao ambazo wako nazo. Sasa so hiyo ya mambo sio mambo tu kama mtu unakaa unaamua tu, no. Taratibu zipo. Yanga wana demand zao ambazo wameweza kuzielezea, wanataka majibu na wao wakipewa majibu wakiridhika nayo itacheza. Yanga hawezi kumkataa Simba, wameshakutana zaidi mara ngapi? Yanga ndio, yani kama kuna timu ambazo Yanga amezifunga mara nyingi duniani, ya kwanza ni Simba. Yaani timu ambazo Yanga amezifunga mara nyingi duniani, ya kwanza ni Simba. Timu ambayo ameifunga magoli mengi ni Simba. Timu ambayo imeshuhudia Yanga akichukua ubingwa mara nyingi akiwa anashuhudia ni Simba. Unaona? Kwa hiyo sasa kwa nini wao ikimbie? Kwa hiyo nafikiri tu ni wanachokitafuta wao ni kuona ile haki yao inapatikana. No matter ni ndogo, ni ya kati au kubwa, lakini kwa sababu ni haki yao ndio ambayo wanayoitaka wao. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kuhakikisha kwamba tu yale mambo ya msingi ambayo walikuwa wameyaomba sio lazima wapewe, basi yafanyiwe kazi na wajibiwe kwamba mambo yanafanyiwa kazi na imeonekana mna mapungufu ana kwa utaratibu uweze kuendelea. Yaani haki ya mtuhumiwa ni pamoja na kupewa hukumu, ni haki yake.
Sahihi.
Yaani kama kweli mtu ameenda ameiba kabisa, lakini hauwezi ukamtoa tu tumkamata na TV mpeleke tu magereza miaka 3 sababu alaiba. Lazima iende mahakamani ikazungumzwe na hakimu athibitishe Kwamba huyu bwana anapelekwa mahakamani kwa kosa hili ambalo linafahamika, hata kama ushahidi umekamilika. Yaani hata kama ushahidi umekamilika na kesi lazima isikilizwe. Tukisema okay, ushahidi umekamilika basi hamna haja ya kusikiliza kesi. Hapana.
Kama mchambuzi, mdau wa soka, mtu mwenye uzoefu mkubwa na soka la Tanzania, ili mambo yanyooke, dabi ichezwe ama isichezwe ili kunyoosha mpira?
Sasa unasemaje dabi icheze wakati Yanga wamesema wacheze? Na wana demand zao ambazo wako nazo. Sasa so hiyo ya mambo sio mambo tu kama mtu unakaa unaamua tu, no. Taratibu zipo. Yanga wana demand zao ambazo wameweza kuzielezea, wanataka majibu, na wao wakipewa majibu wakiridhika nayo itacheza. Yanga hawezi kumkataa Simba, wameshakutana zaidi mara ngapi? Yanga ndio, yani kama kuna timu ambazo Yanga amezifunga mara nyingi duniani, ya kwanza ni Simba. Yaani timu ambazo Yanga amezifunga mara nyingi duniani, ya kwanza ni Simba. Timu ambayo ameifunga magoli mengi ni Simba. Timu ambayo imeshuhudia Yanga akichukua ubingwa mara nyingi akiwa anashuhudia ni Simba. Unaona? Kwa hiyo sasa kwa nini wao ikimbie? Kwa hiyo nafikiri tu ni wanachokitafuta wao ni kuona ile haki yao inapatikana. No matter ni ndogo, ni ya kati au kubwa, lakini kwa sababu ni haki yao ndio ambayo wanayoitaka wao. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kuhakikisha kwamba tu yale mambo ya msingi ambayo walikuwa wameyaomba sio lazima wapewe, basi yafanyiwe kazi na wajibiwe kwamba mambo yenu yamefanyiwa kazi na imeonekana mna mapungufu ana kwa utaratibu uweze kuendelea. Yaani haki ya mtuhumiwa ni pamoja na kupewa hukumu, ni haki yake.
Sahihi.
Yaani kama kweli mtu ameenda ameiba kabisa, lakini hauwezi ukamtoa tu tumkamata na TV mpeleke tu magereza miaka 3 sababu alaiba, lazima iende mahakamani ikazungumzwe na hakimu athibitishe kwamba huyu bwana anapelekwa mahakamani kwa kosa hili ambalo linafahamika, hata kama ushahidi umekamilika. Yaani hata kama ushahidi umekamilika na kesi lazima isikilizwe. Tukisema okay, ushahidi umekamilika basi hamna haja ya kusikiliza kesi. Hapana. Kwa nafikiri wanachokidemand ni waweze kujibiwa. Kama wako right, kama wako right wajibiwe, na inaenda kwamba wamejibiwa na majibu yao wanayo. Kinyume na hapo itakuwa ni kuwaonea tu.
Okay, sawa, tumalize hapo kaka Salamba. Majamvi ya wiki hii hapo yapo.
Sasa tupo kwenye mapumziko ya kalenda ya FIFA. Nafikiri kipindi hiki kuna michuano mingi, kuna Europa Conference inachezwa, kuna kufuzu michuano ya kombe la dunia, kuna kule Amerika Kusini na maeneo mengine. Kwa hiyo ni mechi nyingi zimekuwa ni mechi za mataifa. Ni mechi ambazo tumekuwa tukizifuatilia na zimekuwa zikitoa odds nyingi, lakini pia zikitoa ushindi mkubwa. Kwa cha kufanya watu wetu ni kuendelea kutufuatilia. Sisi sio wale ambao tunasubiria mpaka ligi zianze pekee. Sisi ni siku hadi siku. Kwa mfano kama leo kuna mechi nyingi, kuna Denmark anacheza leo, kuna Denmark anacheza katika siku ya leo, kuna Australia leo anacheza katika siku ya leo, kuna Zambia leo anacheza katika siku ya leo. Kwa hiyo kuna mechi nyingi leo zinaendelea kupigwa, kuna Uholanzi anacheza. Kwa hiyo nafikiri cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kupata free tips ni kuingia kwenye application. Unakwenda kwenye Play Store yako, pale unaandika Salamba TV, then unaingia kule. Na namna rahisi ya kuweza kujisajili, maana yake ukisha click itakuletea pamoja taarifa zako. Unaandika email, namba ya simu au jina, unaweka namba yako ya siri, unaingia kwenye platform ambayo inakwenda kupatia uwanja mkubwa kuweza kujua habari nyingi, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kupata free tips kutoka Jamvika na Salamba. Kwa wale ambao wanalipia ni very simple, ni nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then unapiga, utaambiwa ingiza namba ya kampuni 610 251 28, kisha kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, na wala VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV ukiwa umejiunga na kuweza kufuatilia huduma kutoka Jamvika na Salamba.
Hapo ni ufalme wa maokoto.
Hapa ni full ufalme.
Okay, nikushukuru sana kaka.
Karibu tena.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.